Nimewaalika hapa nyote, nilikuwa natambulisha nyimbo yangu na ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza kuongea na media kwamba jamani, mimi tena si The African Princess, mimi sasa hivi ni msanii ambaye ninajitegemea, ninafanya kazi zangu mwenyewe. Yeah.
Okay, na leo tumeanza na ipi?
Leo tumeanza na Raha. Raha ya ndo nyimbo ambayo nimekuja kuitambulisha hapa na nimefurahi watu wameipokea vizuri.
Okay, Raha ni wimbo wa namna gani? Mapenzi ama nini?
Raha ni wimbo wa mapenzi, unahusu mapenzi, yani mapendano, watu wakipendana hivyo mtu unakuwa una enjoy. Yeah.
Okay, kuna maswali umeulizwa pale na Manara, yalikuwa baadhi yao ni kuhusiana na ni safari yako ya kimuziki imeanza sasa rasmi kwa sababu unakuwa uko wewe kama wewe, tofauti na vile ulikuwa na management.
Ndio. Ndio.
Umejiandaa vipi kwa ajili ya kukabiliana na mitihani ya kwenye muziki? Zamani ilikuwa ni management inasimamia, sasa hivi unaenda kusimama mwenyewe.
Kwa kweli nimejiandaa vizuri kwa sababu tayari nishajifunza vitu vingi. Nilivyokuwa kwenye lebo kuna vitu vingi nimejifunza kuhusu mziki, kwa nimejiandaa na chochote kitakachokuja mbele yangu. I hope mimi Mungu atanisaidia. Yeah.
Kwenye uzinduzi wa leo tulitamani kumuona Nandy pamoja hata na Billnass au hata Nandy mwenyewe kwa sababu ndo mlezi wako. Hatujamuona.
Niliwaalika, niliongea na timu yangu, management yangu, nikaomba waongee nao wawaalike. Kwa I hope watakuwa wamewaalika, maybe Nandy atakuwa, unajua ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana kazi nyingi, labda alikuwa ameshindwa kufika. Nitaulizia baadaye.
Okay.
Yes.
Itabaki kuwa memory mbaya kwako kama endapo utakuwa hawajaja mpaka mwisho.
Hapana, naelewa kwa sababu yeye ni msanii mkubwa, ana mambo mengi, ana familia, ana mtoto. Kwa nadhani labda alikuwa na majukumu mengine. Kwa I hope ni sawa tu.
Yammy, kwa mahusiano yako wewe na Nandy kwenye career yako ya muziki, unadhani ilikuwa ni sahihi kutumia management mwalike yeye wakati namba yake unayo, ungeweza kumpigia kumuaddress, sister, kuna hichi na hichi na hichi, kwa level mutual relationship?
Ndio. Nilijaribu kumpigia lakini nikawa simpati kwa zaidi ya mara siku mbili.
Kwa muda gani? Unahisi ni kwa nini Nandy hapokei simu yako?
Alikuwa busy.
Au alikuwa busy?
Yes, nadhani alikuwa busy kwa sababu ni mtu mwenye mambo mengi, ana lebo, ni mke, ana biashara. Kwa nadhani tu alikuwa na mambo mengi.
Wewe unaweza ukakaa katika kipindi hicho kwa calls mbili, umempigia mtu zaidi ya siku 2 apokee simu na mtu ambaye mna mahusiano mazuri kabisa, na ukizingatia kimuziki Nandy ni mama yako.
Mimi I understand kwa sababu nimeishi naye. Ni mtu ambaye yuko busy sana, yani sana, anapokea simu nyingi, kwani si rahisi. Hata mimi huwa napigiwa na watu mpaka wiki baadaye ndo nakuja kuona, kumbe ulinipigia. Kwa hiyo mimi naelewa.
Iliwahi kutokea hivyo kwenye maisha ya kawaida kwamba wakati ulikuwa unafanya naye kazi anaweza asipokee simu siku 2?
Mara nyingi sana. Kwa ni kitu cha kawaida yani.
Okay. Hivi karibuni ulishare ujumbe kwenye Insta yako ukashtua watu kwamba sasa hivi ndo raha, sijui sasa hivi kama ni nafuu umepitia, yani watu wengine wana tafsiri tofauti, labda alivyotoka kwenye record label ndo anasikia hiyo afadhali ama vipi, nini kilikuwa kimetokea mpaka ukaandika vile?
Mambo ni mengi kwenye maisha, mambo ni mengi sana, na jinsi mtu unavyozidi kukua ndo unavyozidi kujifunza, ndo unavyozidi Mungu anakupitisha yani kwenye majambo. Kwa hiyo ni mambo mengi ya maisha hivyo, na hakuna kazi isiyokuwa na changamoto, unajua. Kwa kazi yangu pia ya mziki ilikuwa ina changamoto zake. Alhamdulillah nimezivuka na mpaka sasa hivi niko hapa. Kwa
Unaweza kutamani kushare kidogo ni changamoto gani, ni zilikuwa kwenye lebo ama zilikuwa wapi?
changamoto zipo kila sehemu. Kila sehemu, yani sehemu yoyote ile ya kazi, hata kama mtu anafanya biashara ndogo lazima atakutana na changamoto. Kwa mimi changamoto zilikuwepo. Siwezi kuelezea, ni nyingi tu, ni mambo ya kawaida kwenye maisha.
Ulizungumza hapo wakati unafanya interview na Manara, ulisema kwamba kuna magumu mengi sana nimepitia. Tukiangalia Yammy kwa historia ya muziki wake kutoka TikTok akaingia kwenye lebo, na wasanii wengi wana ndoto za kupata hiyo nafasi kuingia kwenye lebo. Magumu gani ambayo uliyapitia kiasi cha kwamba yanabaki kama kidonda kwako, kwamba yanakufanya uhisi ufeel mambo mengi sana wakati ulikuwa sehemu sahihi na ambayo wasanii wengi watamani kuwepo?
Kama nilivyosema, hakuna sehemu iliyokuwa perfect. Hata ikiwaje, yani lazima kutakuwa kuna changamoto. Hata sisi binadamu tuna mambo mazuri na mabaya, hakuna mtu aliyokamilika, kila mtu ana madhaifu yake. Kwa vitu, changamoto, mitihani zipo katika kila engo. Mimi nimehustle, siwezi kusema sija hustle. Unajua mtu akikuona tu kwa nje anaona kama huyu rahisi rahisi ametoka TikTok kaenda kwa Nandy sijui nini. Ameenda sehemu kubwa, labda lebo kubwa, mambo yake hapo sawa. Hapana. Hakuna kitu, yani njia siku zote haiwi imenyooka moja kwa moja.
Okay.
Ulikuwa uamuzi wako kuondoka kwenye lebo au lebo iliamua kukuachia?
Ulikuwa uamuzi wangu.
Uamuzi wako. Ilikuwaje ngumu kumconvince au kumwambia bosi wako Nandy kwa siku ya kwanza kwamba anahitaji kuondoka kwenye lebo?
Ilikuwa ngumu kwa kweli, na niliongea na nilimfuata nyumbani kwake, nikamwomba kikao, tukaongea, nikawa namuomba hivyo nataka kutoka, naomba uniruhusu hapa uliponifikisha pananitosha, so akakubali.
Okay, unadhani ni kitu gani ulikuwa unakikosa chini ya lebo ya The African Princess ukiwa kama msanii pekee ulikuwa chini ya lebo?
Hakuna nilichokuwa nakosa, ila nadhani tu muda ulikuwa umefika. Kwa sababu siwezi kukaa, yes, siwezi kukaa pale miaka yote, na muda tu ulifika nikaamua sasa basi.
Okay, na watu wanaosema umelipiwa fedha, kuna lebo imekuja imekulipia milioni 200 sijui na nini, hiyo imekaje?
Sijalipiwa na lebo yoyote, na nimelipa lakini si lebo wala si management.
Umetoa wapi hizo fedha wewe? Sorry nimekuuliza sababu nachukulia poa, lakini mwingine tamshtua.
Ngoja tu niongee ukweli. Unajua kwenye maisha hapa kuna watu wengi wana roho nzuri sana, wasamaria wema. Kila mtu ana destiny helper wake. Mimi nadhani naweza nikamuita ni destiny helper, ni mtu tu mwenye roho nzuri, aliniona mimi mtoto mzuri, nina tabia nzuri, ninamfurahisha, mpole, akaamua anisaidie tu.
Ambapo alilipia gharama gani?
Alilipia hizo
Milioni 200.
no.
Milioni 100.
Yes.
Milioni 100. Okay, kwa gharama zote tu Nandy alitaka milioni 100 tu, ama hiyo ndio ilikuwa inawezekana kulipa?
Ilikuwa ni zaidi ya hapo, lakini baada ya kuongea naye nikamuomba kama dada, akapunguza.
Alikuwa anataka kiasi gani kwa thamani?
Hapana, hiyo siwezi kusema, lakini pesa nyingi.
Okay. Na huyo msamaria mwema ni mtu amekuja kuwekeza kwenye muziki wako, ni mpenzi ama ni nani?
Bwana, we video niache, nishakwambia hapo hivyo watu wema bado wana exist, kwa hiyo hivyo.
Tuambie tu. Yeye anajilipaje hiyo fedha kwa kutolea
Mtu akitenda, mtu mwenye roho nzuri akifanya wema wala hataki shukrani, haangalii malipo wala chochote, anakusaidia tu.
Nzuri, milioni 100.
ndio milioni 100?
Jamani nyie, haya kama muamini mimi nishaambia.
Kwa umelipiwa milioni 100 ukapewa management ama imekuwaje sasa hivi unajiendeshaje?
Sasa hivi nina team tu, nina timu yangu inayonisaidia, nina manager, nina hivyo, yani team kama team, lakini label bado sijapata wala management, kwa bado naendelea kwanza kupambana mwenyewe, nasukuma mkokoteni.
Kwani unataka lebo tena baada ya kutoka kwenye lebo?
I'm not sure, sidhani, lakini
Yaani ni kosa gani la lebo?
Kwa nini hutamani kuja kuwa na lebo?
nadhani kwa sasa sitamani, ila labda baadaye inshallah mambo yakinikalia sawa. Mimi nadhani kwa mfano nikiwa na uwezo wangu naweza kumsupport msanii au mtu mwenye kipaji, nitamsupport tu. Yaani nitamsupport tu kwa mapenzi yangu, wala sitahitaji chochote hivyo. Lakini kuwa na lebo no.
Wasanii wengi ambao wamefanya nao collab wamekuja kukusupport. Kasoro Mbosso. Kuna nini? Why hukumwalika?
Nimewalika lakini iko hai, sidhani kama ipo da, unajua ipo ana mambo mengi sasa hivi. Kwa nadhani amepata udhuru.
Okay.
Kitu gani ambacho ulidhani utakipata kiurahisi kwenye muziki hapo ikawa ni
Vitu vingi sana. Yaani nilijua tu nikishakuwa tu msanii tayari kila kitu kitakuwa sawa, nitaanza kuwa na hela, yani hivyo, lakini kumbe sio. Vitu vinaenda taratibu kwa step, unakuwa na jina kwanza, mafanikio baadaye.
Okay. Raha inakuwa ni single, ni wimbo mmoja tu ama itakuwa na project ya vitu vingine?
Ni wimbo mmoja. Ya, ila mambo mengine mtaona yatafuata.
Itafuata, si ndio? Sawa, ishatoka tayari.
Yes, ishatoka. Ipo kwenye digital platform zote, YouTube, Boomplay, Audiomack, kote unaipata, Spotify, kila sehemu.
Maliza na Watanzania.
Mashabiki zangu nawapenda sana. Sasa hivi nimerudi. Mimi si msanii tena ambaye nipo chini ya lebo, najitegemea. Kwa naombeni mnipokee kama mlivyonipokea mwanzo, mnisapoti. Nahitaji sana support yenu. Nawapenda sana.